Hivi ulishai kujiuliza mwanajeshi anaweza akapotea kambini? Basi hiki ndo kilichotokea huko visiwani Zanzibar, ambapo naambiwa bwana mwanajeshi mmoja alipotea ni kama wiki 2 au 3 nyuma zilipita, na alivyopotea haikujulikana ameenda wapi, lakini leo hii jeshi la polisi limeweza kutangaza limeukuta mwili wa kijana huyo akiwa amefariki. So huyo alikuwa yupo field kwenye mafunzo ya kijeshi, na kakake alizungumza vitu vingi sana. Kama ulibahatika kuitazama ile interview, kakake alikuwa akihoji imewezekana vipi mtu aliyekuwa kambini akaweza kupotea. Kwa hiyo bwana, mambo ni mengi, vitu ni vingi, siri ni nyingi ziko nyuma hilo tukio, lakini hapa tumsikilize afande akiweza kuelezea. Lakini ni tukio ambalo limewasikitisha watu wengi sana baada ya kuona mpaka kwenye jeshi la kulinda amani kunakuwa kunatokea na vitu kama hivi. Kwa hiyo hebu msikilize vizuri hapa kamanda akiweza kuelezea ni jinsi gani walivyoweza kukuta huu mwili ukiwa na baadhi ya vitu ambavyo marehemu aliondoka navyo na wamemkuta navyo hivyo hivyo.
Ndugu wanahabari, karibuni sana kwenye ukumbi wa mkutano wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Kaskazini Kusini Unguja kwa madhumuni ya kupeana mambo muhimu ambayo yanajiri katika himaya yetu. Jeshi la Polisi Mkoa wa Kusini Unguja lilikuwa likipeleleza tukio la kupotea kwa askari namba NV 1630 Sergeant Haji Machano Mohamed ambaye yeye anafanya kazi kikosi cha Valantia maarufu kama KVZ, makao makuu huko Mtoni Zanzibar. Tukio hili lilitokea tangu tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Na taarifa yake ilitolewa kesho yake tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2024. Askari huyu alikuwa akihudhuria mafunzo ya uongozi, tunaita officer cadet, katika chuo cha uongozi wa kikosi au Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Kikosi hiki kipo Dunga au chuo kipo Dunga, kwamba mnamo hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira saa 8 mchana katika msitu uliopo karibu na chuo hicho, askari huyo akiwa na wenzake katika mafunzo huko porini alipotea katika mazingira ambayo hayakueleweka mara moja.
Shukrani.
Baada ya wenzake kurejea kikosini jioni ile, ndipo ilibainika kwamba huyo askari alikuwa haonekani, na taarifa hizi zikaenda kuripotiwa katika kituo cha polisi Dunga katika wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja.
Familia ya Lameck Shayo inatoa shukrani za pekee kwa kituo cha polisi Korogwe kwa ushirikiano wao na madaktari wa hospitali ya Handeni na Korogwe kwa kuwapokea marehemu na kuwahifadhi hadi ndugu walipojitokeza.
Tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 10 alasiri huko kwenye msitu uliopo karibu na chuo hicho cha JKU Dunga,
Pia nawashukuru sana majirani, watumishi na wote mliotukimbilia leo hii hapa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
pembeni tu kidogo ya hiyo kambi ambayo kuna uzio kwenye hiyo kambi, lakini kwenye ule msitu ambao uko karibu na hiyo kambi ulionekana mwili ambao ulitiliwa mashaka kwamba ni wa huyu askari aliyekuwa amepotea. Katika ukaguzi wa awali na uchunguzi wa awali, mwili huo ulionekana ukiwa na simu ya huyu askari aliyepotea. Kwa hiyo ikawa na mawazo kwamba huenda ndiyo yeye. Aidha, alionekana na mavazi ambayo ndio yale aliyovaa siku hiyo ya mwisho, ikiwepo raba zake ambazo ni raba za kiraia, sio za kijeshi. Kwa hiyo mwili huo Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ulichukuliwa ukapelekwa katika mochwari ya hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, ambapo wenzetu wataalamu wamechukua sampuli kwa ajili ya kuchunguza zaidi, ikiwepo kulinganisha vinasaba kwa kutumia familia yake, jambo ambalo litatusaidia kuthibitisha kama ndiye ama siye. Kwa hiyo taarifa kamili tutaitoa baada ya uchunguzi wa mwisho kukamilika, ikiwepo uchunguzi ambao unaendeshwa na Jeshi la Polisi na yale matokeo ya uchunguzi ambao wanafanywa na wataalamu kwenye maabara ya mkemia mkuu. Tutajulishana kitakachojiri baada ya uchunguzi kukamilika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.